Naam, Young Africans wanapata mfululizo mzuri wa matokeo kwenye mchezo wa tatu wa CAF Confederation Group Stage na sasa wanafikisha alama zao 4 na mpaka sasa wapo katika nafasi ya pili kwenye grupu lao. Mchezo ujao Young Africans watacheza dhidi ya hawa hawa Real Bamako, tena pale pale Lupaso, Benjamin William Mkapa. Wananchi watahitaji zaidi ushindi nyumbani ili kuzidi kuweka sawa mahesabu yao sawa, ili kumaliza vyema kwa mchezo ama michezo mitatu iliyosalia. Young Africans utasifia zaidi namna wanacheza kikubwa hata kwenye viwanja vya ugenini. Umiliki wao wa mpira kwa kiasi kikubwa wanasalia kwenye mistari yao ya kiuchezaji, utulivu na ubora kwenye building up yao, lakini mbele tu wanakosa ukatili zaidi kwenye nafasi wanazotengeneza, japo faida yao ni kuwa na wachezaji wakatili kwenye maamuzi kwa baadhi ya momenti, wachezaji wakatili kama Fiston Kalala Mayele. Mayele hii leo ametandika goli safi, goli la kideo kabisa. Mara nyingi magoli yake mengi ni ya namna hiyo hiyo, anaamuaga mechi nyingi sana za Young Africans, na leo kawapa faida sana ugenini pale. Lakini Aziz Ki jicho lake, uharaka na kutokuwa mchoyo mechi hadi mechi ndiyo kunazidi kumridhisha ama kuridhisha ukubwa wake, hasa kwenye mahitaji ya mechi kama hizi zinazohitaji ushindi ama pointi moja. Lakini sasa changamoto kubwa bado ipo kwenye mipira ya kutengwa, yani mipira ya adhabu, set pieces, hasa ya juu. Young Africans bado wameendelea kuadhibiwa eneo hilo la set pieces, na sio Young Africans, hata watani wao wa jadi pia Simba Sports Club nao pia hivyo hivyo kwenye michuano yao hiyo ya klabu bingwa Afrika. Magoli mengi ya set pieces ndio ambao yanawafanya wakiwa wanatepeta. Lakini pia eneo la marking ama marking pia linahitaji marekebisho makubwa sana kwa Young Africans. Yes, lazima wajifunze kufanya tight marking zaidi, na mipira ya kona, mchezaji anaruka free header, anafunga na kuondolea ndoto zao za kuondoka na alama zote tatu. Young Africans set pieces leo pia zimewa kosti hii leo, mwacha mchezaji anaruka peke yake na kufanya bao liwe 1-1. Full time ilikuwa ni Real Bamako goli 1, Young Africans 1. Full time ulikuwa nami nyumbani hapa Sayidu wa Mirambo. Usahau kusubscribe Sally Media ama Start Up TV popote pale ulipo, ili usipitwe na yale yote mazuri kutoka kwetu hapa. Asante.